Wenye biashara na mashirika wametakiwa kukumbatia mfumo wa usalama wa kiteknolojia wanapopanga jinsi ya kukabiliana na hatari kwenye biashara zao. Akizungumza kwenye mkutano wa wafanyabiashara kuhusu usalama katika hoteli moja hapa Nairobi, rais wa shirika la Marekani kuhusu usalama wa viwanda Malcolm Smith aliwahakikishia wadau kwamba kubadilika kwa mfumo wa kiusalama kutoka ubawabu na hadi ule wa kiteknolojia haukujanuia kwenda kamwe kuondoa mfumo wa jadi wa ubawabu.
Akizungumza wakati wa mkutano wa wafanyabiashara kuhusu usalama katika hoteli moja jijini Nairobi, rais wa shirika la Marekani la usalama wa viwanda Malcolm Smith alielezea umuhimu wa kujumuisha mifumo miwili kwa pamoja ya utoaji usalama, huku akitaja upungufu wa nguvu kazi upatao milioni 4.7.
So there's really a focus on people to upskill and reskill people so they can catch up and being able to protect their assets, people and assets of the companies through cybersecurity expertise.
Mwenyekiti wa shirika hilo humu nchini Tobias alielezea umuhimu wa mashirika ya utoaji huduma za usalama kushirikiana na taasisi za serikali kuimarisha utoaji huduma za kiusalama kwa njia bora zaidi kwa wateja wao.
Unless organizations manage their risks, then those organizations are not likely to survive.
Ni matamshi yaliyoungwa mkono na naibu rais wa kanda hii Brigedia Jenerali mstaafu Ahmed Mohamed akisema shirika hilo linaendelea kuimarika na linalenga kuanzisha huduma katika mataifa mengi barani Afrika.
We are better able now to participate with everybody else, far and wide, on how ASIS is operating. And that helped us indeed to pass our message and indeed to grow the numbers in our chapter, both in the chapter and the region. ASIS Kenya chapter, well done.
Yusuf Farah, Darubini.